Ya yote ndani ya maisha ya mtu. Tufanye basi tuweze kulishikilia.
Amen.
Wenye wamekuja mbele yako ni wagonjwa, kupitia neno lako uweze kuwaponyesha. Wewe wamekuja mbele yako wana mahitaji ya kimwili kama vile ya kiroho, acha neno lako liweze kuwajibu katika yote.
Amen.
Wenye kuhitaji kukombolewa, Mungu na Baba yangu wakomboe kikamilifu.
Amen. Amen.
Mjina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunaenda kinyume ya nguvu zote za giza, za kuleta usingizi, za kuleta kutokuamini, katika jina lako Yesu Kristo ziwe mbali.
Amen.
Acha nafsi zote ambazo zimekuwa mbele yako ziwe chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Mafuta yako Mungu ambayo ulisema mnyama angeweza kuyagusa, acha basi tena yaweze kuwa juu yetu, kuanza kwenye mimbara hadi kiti cha mwisho. Mjina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo naomba, amina.
Amen.
Tuwe na kuketi na Bwana ashushe baraka juu ya neno lake. Mutaweza kupokea kwanza salimio za mtumishi wa Mungu Justin mwenye alikuwa miongoni mwetu. Alisema siku ya leo niwapatishie salimio zake mjina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Amen.
Na vile vile tunawashukuru tena mara tena kwa ujitoaji wenu na jitihada kwa ajili ya harusi ya ndugu yetu Adolphe pamoja na dada yetu Shekina. Kwa kazi zote mliweza kufanya, vrema Mungu aweze kuwabariki.
Amen.
Tunaingia ndani ya somo letu ambalo tulikuwa tuko tunazungumza tu juu yake msiku ambao ziliweza kupita, ila tukakuwa na mgeni tukashimamisha kidogo, lakini leo tena tunaendelea tena kidogo. Na ujumbe wetu wa siku ya leo inasema tu hivi: Mungu hamuite mtu kwenye hukumu kabla kwanza haya kumuonya mtu.
Amen.
Na ile njoo neema Mungu aliweza kufanya kwa ajili ya kila mwanaume na kwa ajili ya kila mwanamke. Alipojua ya kwamba shetani adui yake ataharibu ulimwengu, ataleta ndani mambo yasiyoweza kumupendeza, Mungu akafanya tu kitu kimoja. Alipoangalia kwa ajili ya hasira yake, siku moja ataharibu ulimwengu, siku moja atahukumu ulimwengu. Kile anachosaidia nacho mtu ni kuonya mtu kabla ile hukumu haijafika.
Amen.
Kama leo Mungu anaruhusu manabii watokee, mitume watokee, waalimu watokee, wainjilisti watokee, wachungaji wawepo duniani, ni kwa sababu tu waweze kutangaza habari njema kwa kuweza kumuonya kila mtu ambaye anaitwa mwanadamu.
Amen.
Maana sasa iko wajibu yako kuweza kupokea maneno ya Mungu na kuyaweka ndani ya maisha yako, na ni wajibu wako tena kukataa maneno ya Mungu na kuitia mbali na maisha yako.
Amen.
Lakini mwanadamu yeyote unapokataa maneno ya Mungu na kuyaweka mbali ya maisha yako, ina maana ni alama wazi yenye unajihakikishia mwenyewe ya kwamba unajipeleka kwenye hukumu ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Ndio tunasikia kwamba mtumishi wa Mungu Mfalme Hezekia akaanza kushikwa na ugonjwa. Na wakati alishikwa na ugonjwa, huenda angeliita daktari wake, jambo linakosekana, angendia wenye kujua, wa akili wanashindwa, angelikala ndani ya familia kwa ajili ya tatizo lake, familia inashindwa. Hezekia akabakia pale hana chochote cha kufanya. Ndio ikakuwa siku moya Mungu akamtumia nabii, naye ni nabii Isaya, akamwambia enda pale kwenye Hezekia iko na uweze kumwambia Hezekia aweze tu kufanya jambo moja, atengeneze maneno ya nyumba yake, maana hii ugonjwa yenyewe Hezekia iko nayo haitamwacha, bali Hezekia atakufa. Neno la Mungu linatuambia ya kwamba Hezekia hakuna kingine kenye angelifanya. Maandiko yanatuambia akageukia kiambaza, akaanza kulia, na kule kulia kwake akashusha Mungu kumuonesha kazi zake alizozifanya ndani ya afya yake, ndani ya heshima yake, ndani ya kuwa na afya njema.
Amen.
Hezekia ilionekana alijaribu kufanya mapenzi makamilifu ya Mungu.
Amen.
Alijaribu kutafuta uso wa Bwana, na wakati alipokuwa ndani ya tatizo akasema hakuna kingine cha kufanya, akaanza kumuonesha Mungu Namna alivyotembea mbele yake, akaanza kumuonesha Mungu kazi alizozifanya kwa ajili ya jina lake.
Amen.
Na maandiko yanatuambia Mungu wa huruma, Mungu wa rehema akasikia kilio cha Hezekia.
Amen.
Na Biblia inatuambia pale, anasema Hezekia hakumulilia Mungu juu ya dhambi alizokuwa nazo. Hezekia alimulilia Mungu juu ya problemu yenye ilikuwa ndani ya maisha yake. Na Biblia inatuambia kwamba Hezekia hakumulilia Mungu juu ya kuogopa kifo.
Amen.
Alichomulilia Mungu, alipenda Mungu amupe muda ya kutengeneza maisha yake, ya kutengeneza kenye hakienende ndani ya maisha yake.
Amen. Amen.
Sasa wakati ujumbe unakuja unasema tengeneza, maana hakika utakufa.
Amen.
Alichomulilia Mungu Hezekia, na Biblia inatuambia ilikuwa tu ni Mungu amuongezee muda ka kutengeneza, kwa sababu kwa ile dakika moja aseme asingeweza kutengeneza vyote.
Amen.
Na Mungu mwenye kuangalia namna alivyotembea, namna alivyomwogopa, namna alivyomheshimu, namna alivyomtumikia, Mungu akamwongezea kiasi cha miaka 15.
Amen.
Neno linasema na mie na neno linasema na wewe.
Amen.
Amen.
Ni kusema mtoto ya Mungu, maisha yako yote ni unaishi chini ya jua, kuna siku utaulizwa ripoti kwa ajili yayo.
Kweli.
Hii miaka yenye tunamaliza, tunafanya masherehe za kuongezewa mwaka, tunafanya kumbukumbu za kuzaliwa kwetu, yote ni ya bien, lakini kwa ajili ya miaka yote ambayo unafanya duniani, jua utatowaka ripoti kwa ajili yake.
Amen.
Na tena ishi katika ulimwengu, lakini jua ya kwamba ulimwengu nayo inatarajia hukumu. Tunaenda kusoma ndani ya kitabu cha Petro, Petro ya kwanza sura yake ya 3, na nitaweza kusoma shairi lake la 7. Shairi la 7 linasema hivi: hivi vile vile. Acha nione kwanza Petro hivi vile vile. Acha tuone Petro ya pili na tutazungumzia pale. Nasema hivi 7. Ni Petro ya pili sura 3 shairi lake la 7, tunasoma mjina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Amen.
Lakini mbingu zilizo sasa na dunia imewekwa akiba kwa moto. Kwa neno hili zikilindwa hata siku ya hukumu kwa uharibifu wao wasioogopa Mungu.
Amen.
Ni kusema bien-aimé, hii dunia yenye tunaangalia, hii dunia yenye tunaona uzuri wake, hii dunia yenye ina anasa zenye zinapotosha wanaume, wanawake wasifanye mapenzi ya Mungu. Hii dunia na kazi ambazo ziko ndani yake inawekewa akiba kwa ajili ya moto.
Amen.
Inangojea nayo hukumu. Sasa swali ni hili: wakati dunia yenye tunafanyia ndani makazi, dunia yenye tunafanyia ndani maanasa, dunia yenye inafanya watu wawe na mioyo migumu ya kutokupokea Yesu Kristo ndani ya maisha yao, karibuni inaenda kuangukia ndani ya hukumu. Mie na wewe tutakuwa wapi kama hauna Yesu Kristo ndani ya maisha yako?
Amen.
Dunia inaenda kuangukia hukumu. Aseme imewekewa akiba iweze kuteketezwa kwa moto na iende kuhukumiwa. Sasa itakapoingia ndani ya hukumu, utakuwa wapi frere bien-aime kama haukumpokea Yesu Kristo ndani ya maisha yako? Ni kusema kuna njia moja tu ya kuepuka kuanguka ndani ya hukumu ya Mwenyezi Mungu, na ile njia ni kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako.
Sema.
Ina maana unapasha kuishi duniani ukijua ndani ya akili yako ya kwamba una mwanzo ya maisha yako na una mwisho ya maisha yako. Na maandiko iliweza kutuambia ndani ya kitabu cha Waebrania sura yake ya 9 shairi la 27 inasema hivi, nitaenda kusoma kwa jina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na sawasawa watu walivyowekwa kufa mara moja, na nyuma ya kufa hukumu. Hivyo naye Kristo ametolewa mara moja achukue dhambi za watu wengi, ataonekana mara ya pili, si tena kwa dhambi, lakini kuokoa wale ambao wanamngojea kwa wokovu.
Amen.
Ina maana kila mtu wowote, mwanaume, mwanamke, mwenye uko na mwili na damu, uko na mwanzo ya siku zako na uko na mwisho ya siku zako.
Amen.
Sawa gisi ule mwenye alipendaka siku moya uzaliwe uonekane duniani, tena ana siku yenye atapendaka unafika mwisho ya maisha yako.
Amen.
Na badala ya mwisho ya maisha yako, badala ya kifo chako, kule kwenye unaenda hakuna habari za wokovu. Kule kwenye unaenda hakuna ko mhubiri atakaye kuhubiri tena, hakuna ko nabii atakaye kuya na maonyo. Kama inayoitwa ni leo, ambao Mungu iko anaonya watu wake, siku inaitwa ni leo.
Amen.
Manake kama unaweza kusikia maneno ya Mungu, ubadilishe ukurasa wa maisha yako, ubadilishe ukurasa wa njia zako, siku inaitwa ni leo.
Amen.
Mtu aliwekewa kufa mara moja tu, na nyuma ya kufa ni hukumu.
Amen.
Frere, ndani ya mtu muna sehemu ya oga, lakini kama kuna kenye kingelikuletea oga na kiwe maogopesho kwako, ni kuogopa kuanguka mhukumu ya Mungu.
Amen.
Maana vingine vyote, kupigwa risasi na jambazi, kama Yesu Kristo iko ndani yako, una uzima wa milele.
Amen. Amen.
Kufanya accident na maisha kunaishia barabarani, kisha polisi analeta tu ID pale, anasema huyu mtu amefariki. Haiyakuwa na tatizo, maana kama Yesu Kristo yuko ndani yako, una uzima wa milele.
Amen. Amen. Amen.
Kuzama ndani ya bahari haiyakuwa hata tatizo, kama Kristo yuko ndani yako una uzima wa milele.
Amen.
Lakini tatizo ni kwamba maisha ya mtu kumalizika bila Yesu Kristo wa uzima ndani ya maisha yako.
Amen.
Kusema baada ya pale ni hukumu.
Amen.
Manabii ya uongo walipima kufanya makakriza, wanasema no, unaweza kumtolea mtu sadaka na zile sadaka banamuombea, kama alikuwa alipotea alienda fasi pabaya, kama alienda kule kuprizo ya shetani, batamtosha kule kwa njia ya maombi na kumpeleka kwenye paradiso. Tunaenda kutana na vipofu vyenye viko mpaka leo juu neno la Mungu linasema hawa watu wamekufa kwa kutokujua maneno ya Mungu.
Amen.
Sasa hawa wanaume wanawake ambao wanakufa juu ya kutokujua maneno ya Mungu, banalipia wafu mapesa ya kuwatoa ndani ya prizo na kuwapeleka kwenye paradiso ya Mwenyezi Mungu. Ndani ya uzima wa milele, ndani ya mbingu za Mungu hamuna vya rushwa, hamuna vya sadaka kwa ajili ya mufu.
Amen.
Wakati Mungu anakupatia hii uzima ambayo uko nayo leo, ndio kazi yako kuepuka hukumu ya Mungu.
Amen.
Ndio kazi yako kuchagua njia ya uzima.
Amen.
Bako waliotangulia kufa, ingelikuwa kusema kulikuwa kwa sadaka ya kutoa mtu kule kupurgatori na kupeleka ndani ya uzima, au angelifanya. Lakini neno linatuambia ya kwamba tangu kuanza kizazi cha Adamu Tangu kuanja hapa Adamu, vizazi vikapita humu katikati mpaka tunafika hapa kumsalaba wa Yesu Kristo. Aba batu bote benye balikufaka ndani ya hivi vizazi vyote, humu ndani ya vizazi vyote mpaka hapa kumsalaba, benye balikufaka habaamini. Maandiko natuambia bote bako ndani ya gereza.
Amen.
Nao wakichunga mpaka siku ya hukumu. Eske tuko pamoja?
Amen.
Ndio maana hawa wanaochanga ibada zao, wanaochanga Ukristo, wanaochanga imani na roho za wafu ni bachawi na wafumu kama wengine wafumu.
Amen.
Wale wanaoamini roho za mababu, maana kama babu alifariki pasipo kumjua Mungu ndani ya maisha yake, iko kugereza ya shetani.
Amen.
Ila shetani ana roho wachafu. Sasa kusudi akamate watu mzuri na kuwatoa ndani ya mipango ya Mungu, wale roho machafu ndio wenyewe anakuwa anavalisha sura ya mababu.
Amen.
Kisha unaenda kuabudu mashetani ukiwaza unaenda kuzungumza na babu yako.
Amen.
Uchawi.
Amen.
Ndio unaenda kutana ndani ya wachungaji, ndani ya waimbaji, ndani ya waombaji. Banasema banamtumainia Yesu Kristo na kisha banambandika kwa roho ya mababu. Yesu Kristo anaweza yote.
Amen.
Yesu Kristo ana nguvu zote.
Amen.
Yesu Kristo ni mfalme wa wafalme.
Amen.
Hahitaji msaada wa mtu yeyote.
Amen.
Sasa ukishaenda kumutiako, unamutia yulu kisha chini yake unatia roho za mababu, au unatia roho za mababu kisha Kristo unamutia chini ya roho za mababu, wewe ule ni Mkristo ulio, ile ni imani ambayo imetekwa nyara.
Amen.
Iko kwa mikono ya shetani.
Amen.
Maana inakufanya uwe Mkristo mwenyewe hauwe kenye uliamini.
Amen.
Ndani ya kitabu cha Petro, Petro wa kwanza, tunaenda kusoma ndani ya Petro ya kwanza sura yake ya 3 shairi lake la 18. Nasema hivi: acha nipafike. Nasema hivi. Iko barua ya kwanza ya Petro haiseme hivi. Okay, iko barua ya kwanza ya Petro sura 3 shairi lake la 18. Kwa maana Kristo vile vile aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Akauawa katika mwili, lakini akafufuliwa katika roho.
Amen.
Huyu Yesu Kristo ambaye hakujua dhambi, Yesu Kristo ambaye alikuwa mwenye haki, akauawa kwa ajili ya wenye dhambi, ili aweze kupatia watu wenye dhambi waweze kuwa na haki mbele ya Mungu.
Amen.
Sasa neno linatuambia ya kwamba huyu Yesu Kristo akauawa katika mwili. Na neno linasema nini? Shairi lake la 10. Akauawa katika mwili lakini akafufuliwa katika roho. Shairi lake la 19. Katika roho hii Alikwenda vile vile na kuhubiri kwa roho waliokaa katika kifungo.
Amen.
Iko pale kumsalaba, bakuzomea banazomea, bakuzihaki banazihaki, bakuchekelea wanachekelea, lakini Bwana wa mabwana alikuwa akifanya kazi ndani ya dunia ya walio hai na akifanya kazi ndani ya watu katika ulimwengu ya watu roho
Amen.
ambao wamepoteza mwili ya nyama na damu, wameingia ndani ya mwili ya tofani, wamevala mwili wa roho yenye haiwezi kuhubiriwa tena, lakini kwa sababu walikuwa wamefariki, walimaliza maisha yao bila kumwamini Yesu Kristo, wakawekwa kwenye gereza la shetani.
Amen. Amen. Amen.
Sasa kusudi ile siku nao wapite kwenye hukumu, ikaomba Yesu Kristo naye vile vile avale mwili wa roho, na ndani ya ule mwili wa roho, kwa sababu nao walikuwa ndani ya magereza, lakini wakiwa ndani ya mili ya roho, naye ikaomba katika mwili wa roho aende kuwahubiri habari njema, ili siku ya hukumu basikuwe na cha kusema.
Amen. Amen.
Maana yeye alishaka katala, hawezi kumleta mtu kwenye hukumu kwanza kama hayakuonya. Ndio maana shaba ya kusema naenda kanisani, shaba ya kusema naenda kusikia maneno ya Mungu ina sababu kubwa ndani ya maisha ya mtu.
Amen.
Usipoteze muda wako kuenda kanisani wakati maneno ya Mungu hauifanyie kazi kwa maisha yako.
Amen.
Usipoteze muda kusema naenda kanisani, unatoa sadaka na moja ya kumi yako, wakati maneno ya Mungu hauijalii hata mu maisha yako.
Amen.
Ni kusema unajipotezea muda.
Amen.
Enda ufanye mara moja ya dunia, kwa sababu hukumu iko tu pale kwa ajili yako.
Amen.
Kutoa sadaka, kutoa moja ya kumi, kuenda kanisani ni kwa ajili ya wana na binti za Mungu benye bamekubali kufanya mapenzi ya Mungu, benye bamekubali kupokea Yesu Kristo ndani ya maisha yao.
Amen. Amen.
Ndio tunakuja kusikiliza, kujua neno la Mungu litatuambia nini kuhusu maisha yetu.
Amen.
Sio kama tuko pamoja.
Amen.
19. Katika roho hii alikwenda vile vile na kuhubiri kwa roho waliokaa katika kifungo wasiotii zamani, wakati uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja kwa siku za Noe, wakati safina ilipokuwa ikitengenezwa. Ndani yake wachache watu wanane waliookolewa kwa maji. Mfano wa maneno haya ni ubatizo ambao unaowaokoa ninyi sasa, si kuondosha uchafu wa mwili, lakini jibu la dhamiri safi mbele ya Mungu kwa njia ya ufufuko wa Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Leo kuna kuya nabii, tukasema tunaenda batiza banazihaki, mara mubebe na sabuni mwende banawisha, mara mubebe na eponje mubashirite. Tena wakati wanaongozwa na roho ya kuzihaki maneno ya Mungu, banajiita kanisa la neno. Hii ndio kazi ya mapepo.
Ah. Oui.
Amen.
Maana neno lililotoka ndani ya kinywa cha Mungu lina roho mwenyewe mwenye anaishindikiza na mwenye kuongoza kanisa lake ndani ya neno.
Amen. Amen.
Amen.
Hawezi sema wewe ni kanisa la neno wakati una roho ya mpinga neno.
Vraiment.
Amen.
Kweli.
Ile ndio udanganyifu wa shetani.
Amen.
Anakufanyaka kukufariji, kuonesha kama uko ndani ya kitu kizuri na cha kukupotosha zamani. Sasa neno linatoka kutuambia, nitarejea pale, hatuendake batiza batu juu tuwasafishe uchafu wa mwili. Tunaenda batiza watu juu ni hivi asema Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa ajili ya jibu la dhamiri safi ya mtu.
Amen.
Wewe mwenyewe unasema nakubali
Amen. C'est ça.
Amen.
kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wangu. Jibu la dhamiri safi katika moyo wako safi,
Amen.
Amen.
unakubali kumpokea Yesu Kristo.
Njo tunakupeleka kule kumaji. Inamaanisha kwamba wakati unaenda kule kumaji ni kula kilapo
Amen.
ya kwamba nimekatala ulimwengu na tamaa zake na kukubali kufanya kazi kwa ajili ya ufalme wa Yesu Kristo. Na sie sasa tunakutimizia ile kama vile watumishi wa Mungu kulingana na jibu la dhamiri safi kwako.
Amen.
Anasema shairi lake, mfano wa maneno haya ni ubatizo ambao unawaokoa ninyi. Kumbe ubatizo nayo ina sehemu katika wokovu.
Amen.
Hawezi sema uko ndani ya njia ya kuokolewa au utaokolewa wakati kwanza unavunja neno la Mungu, unakatala kubatizwa katika maji.
Oui.
Maana hata Yohane Joshua ndiye alimwambia Yesu, mie sipashwe kukubatiza juu hata lansea viato yako sistahili kugusa.
Oui.
Na mie niko hapa nilikuwa nachunga wewe mwenyewe utatokaka kule mumbingu na mie unibatize.
Yes.
Yesu akasema imetupasa kutimiza haki yote ya ufalme wa Mungu.
Amen.
Kumbe kubatizwa katika maji inaambatana na haki yote ya ufalme.
Amen.
Na ndio maana shetani akijua kwamba njoo mlango ya kuingia katika ufalme, aliipotosha yote na kuiharibisha.
Oui.
Akaipatia tafsiri mubaya, wengine wakaitupa nje ya kanisa. Maana ubatizo ambao makanisa mengi wanatembea nayo leo ni ubatizo bandia. Ndani ya Biblia kuanza Mwanzo mpaka Ufunuo hakuna hata katoto kikashabatiziwa majina matatu: jina ya Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Kubatiza nayo mutu haiya kuwaka kimaandiko hata siku moja.
Amen. Kweli. Amen.
Balitoa ya kweli bakaweka ya tafsiri ya mutu, na wenye balishaka shika ya tafsiri ya mutu wakiambiwa kwamba hapo ulitembea mubaya, habataki baelewe. Jua nini basielewe?
Oui.
Ni kwa sababu shetani amewapatia wivu ya dini dhidi ya neno la Mungu.
Amen.
Kuna tofauti ya mtu kuwa na wivu ya dini na kuwa na wivu ya neno.
Amen.
Mwambie Mungu akupe wivu kwa ajili ya neno lake.
Amen.
Juu ukakuwa na wivu ya neno utajua kukatala kibaya, lakini ukakuwa na wivu ya dini, siku dini itaacha neno, utapotea na dini yako.
Amen. C'est ça. Amen.
Yesu mwenyewe mwenye kuanzisha njia ya wokovu alibatiziwaka, mitume wake akawachia kazi ya kubatiza. Kisha wewe mwenyewe unakuya leo unasema kwamba hakukuwake ubatizo ndani ya maji. Sasa wewe na Yesu na mitume zake, nani akuwe wa kweli?
La.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Anasema mfano wa maneno haya ni ubatizo ambao unaowaokoa ninyi sasa, si kuondosha uchafu wa mwili. Sasa tunaenda batiza mtu, haina maana juu hauna wake. Hatuende kutia ndani ya maji tu tunatosha uchafu wa mwili. Hapana. Sasa gisi bale maneno banawaziaka, mubebe sabuni na kitimba juu wamekufa juu ya kutokujua maandiko. Lakini jibu la dhamiri safi mbele ya Mungu kwa njia ya ufufuko wa Yesu Kristo aliye kwa mkono wa kuume wa Mungu akiwa amekwenda mbinguni, malaika na mamlaka na nguvu zikikwisha kutiishwa chini yake.
Amen.
Jua nini Yesu Kristo mfalme wa wafalme? Kwa sababu malaika, kama kule kumbingu kuna wamalaika bako chini ya Yesu Kristo.
Amen.
Kama kule mbingu kuna madaraka na mamlaka, vyote viko chini ya Yesu Kristo.
Amen.
Ndio maana ule ndio Bwana mwenye aliweza kushinda hata nguvu za mauti na nguvu za Hades.
Ça. Amen.
Ndio Mungu ule wa kutumikia, alishakashinda zamani.
Kweli.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Alishakashinda zamani, na yeye akijua ya kwamba ameweka njia duniani ya kila mwanaume, ya kila mwanamke Kumupa neema ya kuepuka hukumu. Ndio maana akafanya huduma tano, akawaweka duniani waende na habari njema, ili atakayesikia na atakayeamini asipate kuokolewa tena, bali apite kabisa kuvuka kutoka ndani ya mauti na kuingia katika uzima wa milele.
Amen.
Sura 4 kwenye Petro ya kwanza mstari wake wa 5 na wa 6 anasema hivi: wao watatoa hesabu kwake aliye tayari kuhukumu walio hai na wafu. Maana kwa njia hii hata wafu, ndio shairi lake la 6, maana kwa njia hii hata wafu walihubiriwa habari njema ili wahukumiwe kama watu katika mwili, lakini wawe hai katika roho kama Mungu alivyo hai. Ni kusema kusudi bale wenyewe walikufaka zamani, kuanza Adamu ndani ya vizazi vyote mpaka kakionekana Yesu Kristo, kusudi nao waonekanake mbele ya kiti cha hukumu. Ikaomba sasa Yesu naye mwenye anajua kuvala mwili wa roho, avale mwili wa roho sajisi wako ndani ya mili ya roho, na ashuke kule jehanamu kuwahakikishia habari njema.
Kweli.
Ni kusema bale bafu bote benye balikufa kwanza Adamu mpaka siku ya Yesu Kristo, benye balikatalaka kuamini, balihubiriwa ndani ya ile mili ya tofani, balihubiriwa ndani ya ile mili ya roho, ili kupitia habari njema basi kwake na cha kusema. Ndio maana sasa alipokuya kuwahubiri hao waliokuwa ndani ya kifungo wasioamini, wale ambao walikufa na maneno ya manabii, wale ambao walikufa wakiwa waamini. Nabii anatuambia wakati walimuona, kila mtu alimuitaka gisi alikufaka na matumaini kwa ajili yake.
Amen.
Mungu atusaidie sana. Aliyelala, aliyekufa, akijua kwamba siku moja mfalme wa wafalme atakuja na malango ya Hadeze itafunguka, naye ataingia na kumtoa. Alimuonaga akikuja akasema, Bwana na mfalme wangu. Maana alikufa katika matumaini akijua kwamba siku moja mfalme wake mwenye nguvu ya kushinda nguvu za mauti na Hadeze atakuja kumfanyizia ukombozi.
Amen.
Aliyelala kama Ayubu ambaye aliteswa akapitia majaribu, imani kafikia kumwambia ya kwamba pasipo huu mwili nitamwona mkombozi wangu.
Amen.
Na ile siku alipomwona mkombozi wake akasema, sasa tazama, ninamuona anakuja, ni yeye wala si mwingine.
Kweli. Amen.
Yesu Kristo utamuonaka gisi una munafasi nyo unamwekaka ndani, ndio vile utamuonaka, kwa sababu ndio matumaini utalalaka nayo. Kama unajua ni Bwana la Mwokozi wako, kisha unalala na ile matumaini, siku moja atakuja na utamuonaka jinsi ulivyomuua.
Amen.
Mungu atusaidie sana. Abrahamu akamuona, Sara akamuona. Ndio maana frere, ujumbe iko na vitu mingi vyenye inatupatia vyenye madhehebu haina, kwa sababu aba baamini bote wenye walikufa kwanza Adamu mpaka siku hii ya Kalvari hapa Yesu naiko hapa kumsalaba, balishaka fufuka.
Kweli.
Benye balikuwa hawakuaminiaka ndio walibakia ndani ya gereza ya shetani, na Yesu akaweza kuwahubiri habari njema mpaka siku ya hukumu. Na ndio maana ujumbe wetu unatuambia ya kwamba ufufuko wa kwanza una sehemu zake tatu.
Amen.
Sasa sehemu ya kwanza ya ufufuko ilishakafanyika, Ilifanyikana na wale watakatifu wa agano la kwanza. Sehemu ya pili ya ufufuko wa kwanza ndio jeshi tunangojea. Na hiyo ndio wanatuambia kwamba Yesu hata kanyanga hapa duniani.
Amen.
Bale wenyewe walikufa katika Yesu Kristo watafufuliwa kwanza, na bale wenyewe Yesu Kristo atakuya kuchukua kanisa lake, bibi harusi wake, na bako hai, neno la Mungu linasema watabadilika. Na neno tena linatuambia kwamba wenye bako hai hawatawatanguliaga wenye balikufa kwanza katika Kristo. Anasema bale waliokufa katika Yesu Kristo ndio watafufuliwa kwanza, na kisha sisi tulio hai tutabadilishwa. Kisha sisi wote tunafanana na Bwana wetu Yesu Kristo na kunyakuliwa katika mawingu.
Amen.
Hiyo ni maneno ya Mungu.
Amen.
Mungu atusaidie sana. Sasa sawa sawa jinsi ni uhakika sehemu ya kwanza ya ufufuko ya watakatifu wakati ilifanyikana, maandiko yanatuambia haikuwa ndoto.
Mm.
Haikuwa ndoto. Balionekanaka frere. Haikuwa ndoto. Biblia inasema mili yao ilionekana na wakaonekana kwa watu wengi sana ndani ya mji wa Yerusalema. Inasema hivi. Hapa ni ile wakati Yesu alikuwa kumsalaba. Pale kumsalaba akafanya wokovu kwa ajili ya walio hai, akaenda kuhubiri kwa waliokuwa ndani ya kifungo, na alipokuwa akihubiri kule, na aliweza kutoa watakatifu roho zao au nafsi zao ndani ya gereza ya shetani. Sasa huku dunia wakati wanafunguliwa ndio wakasema wamefufuliwa.
Amen. Amen.
Na tazama, pazia la hekalu lilipasuka vipande viwili toka juu hata chini. Inji ikatetemeka, miamba ikapasuka. 52. Makaburi yakafunguliwa.
Amen.
Na mili mingi ya watakatifu waliokwisha kulala ilifufuliwa.
Amen.
Hapa wenyewe waliaminiaka kuanza Adamu mpaka hapa, na walikuwa huku ndani ya gereza ya shetani pamoja na wasioamini. Yesu alipokuja hapa akavala mwili wa roho, akashuka kuprizo ya shetani, akahubiri zile nafsi zilizokuwa zimefungwa na wale ambao walikufa ni waamini, akawatoa ndani ya magereza.
Amen.
Na makaburi haikukuwa na nguvu ya kuwashika tena wala kuwazuiza.
Wow.
Mauti haikuwa na nguvu tena ya kuwazuiza, maana Bwana wa mabwana waliyekufa wamemwamini alikuwa na uwezo juu ya nguvu za mauti. Ndio maana nabii anasema aliye ndani yako ndugu, aliye ndani yako dada, ni mkubwa kuliko nguvu za mauti.
Amen.
Anasema makaburi yalifunguliwa na mili mingi ya watakatifu waliokwisha kulala ilifufuliwa. 53. Na wakitoka katika makaburi nyuma ya ufufuko wake, wakaingia katika mji mtakatifu na kutokea kwa watu wengi.
Amen.
Wakati ile sehemu ya kwanza ya ufufuko ilifanyikanaka, ilikuwa uhakika. Makaburi ilifunguka, mauti iliwaachililia, bakatoka ndani ya makaburi na bakatokea ndani ya Yerusalema, aseme na wakatokea kwa watu wengi.
Amen.
Lakini hawakutokea juu baishi tena na bale watu. Bale baonaka tu me bakapotea. Mungu akaenda kuwaweka kwenye paradiso ya watakatifu, mahali ya kupumzika.
Amen. Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Basi kama ilimpendeza Yesu Kristo alipe deni juu yao ambao walikuwa wamekufa bila kumwamini, mara ngapi mie na wewe katika uzima wa muda na kupatia iko nalipa deni yako kukuonya?
Amen.
Ikuwe ni mie au weye, upishe mbali na kukatilia mbali maonyo ya Mungu, lakini yeye kwanza amelipa deni ya kila mtu kumuonya.
Amen.
Hii ndio ujumbe tuko nazungumzia. Lakini hapa nabii anasema hivi hapa juu. Anasema hivi. Sasa Mungu akitoa onyo, jiandaeni kwa ajili ya hukumu.
C'est ça.
Bomu za atomike ziko kwenye mabanda yake.
Oui.
Kila kitu kiko tayari. Na Mungu kabla hajaruhusu jambo hilo litukie, anatoa wito
Amen.
kote kote duniani.
Amen.
Kama alivyofanya Sodoma.
Oui.
Tokeni kwake, uweni tayari, jambo fulani litatukia.
Amen. Hallelujah.
Ile ndio neema yenye Mungu anatupenda sana.
Ça.
Amen.
Sisi naangalia amekuwa na kasirani kwa ajili ya uovu wa watu, kwa ajili ya dhambi za watu. Anachofanya kumupa mtu neema ni kutuma kwanza ujumbe.
Amen.
Anamtuma nabii wake, anamupa neno la kuonya, anamupa neno la kukaripia, ili neno liweze kurudisha watu kwenye mstari yenye itampendeza Mungu.
Amen.
Kweli.
Ni kwako, ni kwangu kujua unachofanya pamoja na neno yenye ulishaka kusikia.
Amen.
Kujua kenye uko nafanya na neno yenye ulishakapokea.
C'est ça.
Lakini Mungu haruhusu lihubiriwe juu tucheze nalo, lakini Mungu anaruhusu lihubiriwe juu liweze kutuonya. Ndio maana wakati tunakuya ndani ya kanisa hatuna habari za mahistori, hatuna habari za maadisi.
Hakuna.
Tunachozungumza hapa ni neno la Mungu ambao siku moja utakutana nalo kwenye kiti cha hukumu.
Amen.
Leo inaitwa habari njema ya neema. Leo inaitwa habari njema ya wokovu, lakini inakuja siku mtu atatoka ndani ya kaburi na uikute habari njema ndani ya mwili wa kifalme na juu ya kiti cha hukumu.
Amen.
Na ile itakuwa ni thibitisho.
C'est ça.
Lakini kwa uhakika bafrere na basere, kudakika yako ya mwisho kuachana na hii mwili unakuwa ulishakuwa jije. Manake pale kwenye uko na samba, mwili iko natengana na roho iko natengana na mwili, mwa ile dakika ya mwisho unatoka kulisha jutu, unasema Mungu nimepotea.
Oui.
Juu nabii anatuambia kwamba mahubiri yote nyuli kuuziaka mbele roho yako itoke, ile yote inapitaka haraka haraka sana.
Oui.
Mwile sekunde nyuma tupiko na kumbana, itakuwa bado hatujue. Manake wewe uko mbali, manake uko muyako evenema hivi na Mungu. Ana pa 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 kila mahubiri yote. Na hii yenyewe ninahubiri leo, kama hautaifanyia kazi, dakika yako ya mwisho utanionaka tena hivi.
Amen. Oui.
Kweli.
Na kisha unasema nilikuuziaka maneno ya Mungu, nilipotea kweli. Utamuonaka Jacques anapita hapa, utamuonaka Augustin anapita hapa, utamuonaka bahubiri bote wenyewe walisimamaka mbele yako, ukasikia ukasema hii ni maneno
Wow.
Amen.
ya Mungu, na ukashindwa kuifanya kuwa yako. Na ile siku utasemaka kumbe nilichagua mubaya, nilichaguaka tu himaisha kamaisha kamuda kakanifanya mimi nipoteze uzima wa milele.
Amen. C'est ça. Amen.
Ndio siku utajutaka juu ya ulevi wako.
Oui.
Nilikataa kupokea maneno ya Mungu juu ya kamuda kadogo tu kujifurahisha ndani ya ulevi. Ile siku utajutia usherati wako.
C'est ça.
Nilikataa kupokea maneno ya Mungu juu ya kausherati tu kamuda kidogo. Ile siku utajutia uongo na kasengenyo. Nilikataa kuachana na hii tabia mchafu. Na uko unaenda kwenye hautakutanana tena na
Amen.
Kweli.
mhubiri.
Amen. Amen.
Tunakamata Mathayo. Mathayo 12. Mathayo, kitabu cha Mathayo sura yake ya 12 shairi lake la 33. Naenda kusoma mjina la Bwana wetu Yesu Kristo. 33. Fanyeni muti mzuri na matunda yake mazuri, au fanyeni muti mbaya na matunda yake mabaya, kwa sababu muti utajulikana kwa matunda yake.
Amen.
Frere, kama muti asili yake ni miba, hawezi na kuitafutia yako ndimo tamu, hawezi na kuitafutia yako ndimo chungu.
Amen.
Kama asili yake ni miba, itabakia ni mwiba. Kama asili yake ni mti wa kutoa matunda kwa kuwapa watu chakula, asili yake itabakia tu ni mti wa matunda. Yesu akasema sasa, fanyeni mti mzuri na matunda yake mazuri, au mti mubaya na matunda yake mabaya.
Amen. Amen.
Mtu mubaya ni wakati unajifanya mtu mzuri wakati una asili ya ubaya ndani yako,
Amen.
utajivuruga mwenyewe. Nyinyi kizazi cha nyoka, namna gani ninyi mkiwa wabaya munaweza kusema maneno mazuri? Kwa maana toka kujaa kwa moyo kinywa kinasema. Manake mule ndani ya moyo wa mtu vyenye vinayalaka ndani ndio vyenye vinatokaka nje.
Amen.
Ukona mtu hana manake dakika 5 ni mingi kama mtu hayatukana. Dakika 5 ni mingi kama mtu hayasengenya. Dakika 5 ni mingi kama mtu hayafikiria tu uasherati na ulevi. Manake vyenye vilishaka yala mule ndani ndio vinatokaka.
Amen.
Na vile vibaya vyenyewe haviwezi kuendana na maneno ya Mungu. Neno linatuambia ni kizazi cha nyoka.
Amen.
Sasa mimi nacho kenye wakati kinasikia habari za hukumu kinajaribiaka kupenda kikimbie. Me hata kinakimbia kitapata matunda ya toba wapi? Ndio maana benye vinayala ndani ya mtu ndio vinatokaka nje. Mtu mzuri anatoa vitu vizuri katika hazina nzuri ya moyo wake, na mtu mubaya anatoa vitu vibaya katika hazina yake mbaya.
Amen.
Kama uko mtu mzuri, ndani yako watu watapataka tu maneno mazuri, vitu vizuri. Kama uko mtu mubaya, vibaya vitakuwa vinakutangulia. 36. Nani nawaambia ninyi bafrere, ili lizame ndani ya kila moyo wa mtu.
Amen.
36. Na hii ni hivi asema Bwana.
Amen.
Na ninawaambia ninyi, kila neno bure ambalo watu watalisema watatoa hesabu ya neno hili siku ya hukumu.
Amen.
Kwani kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa.
Kweli.
Frere, sir, hapana kuwa Mkristo mwenye hauna huruma na roho ya mwenzako. Mara moja unatayarisha bombe tu yenye unajua kama inavunja moyo ya ule dada, inavunja moyo ya ule ndugu, lakini makusudi unapanga tu bombe na kuimsukumia bu.
Vraiment.
Unasema nilishakaambia sasa. Nilishakaambia. Wewe uliipanga ni kweli.
Oui.
Na alitoka pale naye akagombana gombana na akasikia, lakini jua nini huyu dada ananiambia hivi? Jua nini ndugu? Ndio bali kupangia dada.
Vraiment.
Lakini lisikuvunje.
Kweli.
Jua ipo siku atakutana na hili kitu kwenye kiti cha hukumu.
Amen.
Panga hayo, ongea na watu tu kama viwelewele, ongea na watu tu pasipo adabu, sema lolote unaweza penda kumwambia mtu. Kuwa mkosa adabu naongeza mkosa adabu, lakini jua neno tu yenye haikuingizie biashara, haikuingizie hata faida yoyote.
Amen.
Kumtukana mtu, kumwambia mtu mubaya, juu uprofite combien combien.
Amen. Oh.
Amen.
Kuko baamini ba Kristo benye bako na kufia kuliani ya ndizi. Kuko nyama mwenyewe bahatikaka mubaya banaweyaka kuliani ya njelo.
Oui.
Manake hamuna hata njelo yenyewe, hamuna hata chakula yenyewe. Lakini jua kusema mwindaji anasema ile nyama inakuwa kiwelewele, ukatia tu pale ile liani ya njelo itakufa tu.
Oui.
Ndio makosa iko naua watoto ya Mungu.
Amen.
Kosa hamuna faida yoyote. Kumwambia mtu mubaya hakuna mwenye hata kulipa. Kumwambia mtu mubaya hakuna mwenye hata kupigia sifa sema ulimwambia mubaya.
Oui.
Me unavitoa tu. Lakini hivi anasema Yesu Kristo, anasema kila neno lote kwenye kiti cha hukumu utakutana nao.
Amen.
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 Ndio maana ukajijua kuongea mengi, pima maongezi yako na maneno ya Mungu.
Amen.
Ukajua kuongea machache, yua kupima unachokiongea na maneno ya Mungu.
Amen.
Maana kusema kwetu inaomba kusema yenye inalingana na maneno ya Mungu.
Amen.
Ile jua nini Mungu atie njia ya ibada? Jua nini tu Mungu imupendeze aweke njia ya ibada?
Sema.
Ni kusudi watu wako na pia ndani ya maibada kisha bakufie ndani.
Hapana.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Tunakamata kitabu cha Yeremia kwanza. Yeremia sura yake ya 7. Yeremia sura yake ya 7 na tutakamata mstari wake wa 4 na wa 6. Sura 7 mstari wake wa 4. Sura 7 mstari wake wa 4 Yeremia. Tunasoma mjina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo. Msitumainie maneno ya uongo mukisema, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana. Hekalu la Bwana ndiyo maneno haya.
Amen.
Hatukuhapa tu kuvalavala manguo, kuna wanao kwa haraka, naenda kanisani, naenda kanisani, naenda hekaluni. Sasa hekalu umeingia ndani miaka na miaka, na neno la Mungu likitolewa usiku na mchana, wewe unabakia tu mungozi ya kobe.
Mm.
Manake hakuna fasi unatoka na hakuna fasi unaenda. Sasa kusema hekalu la Bwana, kusema naenda kanisani sio wimbo. Kuenda kanisani lina maana yake. Kuenda kanisani muna kitabu cha sheria kilichotoka ndani ya mbingu, ambao Mungu aliweka maneno yake ndani ya vinywa vya manabii ili waweze kutuonya kupitia maneno yake.
Amen.
Na tunapokuja kanisani tunaisomewa, na tunapoisomewa kila mtu aifanyie kazi. Tunapoipokea ifanye kazi ndani ya maisha ya kila mmoja.
Amen.
Amen.
Ndio maana kwenda kanisani.
Amen.
Sababu walibakia tu kusema hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, na njia zao zinaenda kinyume na neno lenyewe wanahubiriwa ndani ya hekalu.
Oui.
Anasema msiendelee tu vile, oh kanisa la Bwana, oh hekalu la Bwana. Hekalu la Bwana ni neno linalosemewa ndani, ni neno linalohubiriwa ndani.
Amen.
Amen.
Ndio maana kama unaweza kuwa unakuya hapa na vyenyewe vinahubiriwaka hapa havina maana kwa maisha yako, bakia ukilala nyumbani mwako.
Oui.
Amen.
Oui.
Usipoteze wakati bure.
Amen.
Enda mvinyewe na kuhusu.
Ndio.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Juu usikiae sema pale kwenye kiti cha hukumu anasema no, mimi alinibembelezaka aseme jinsi niko Mungu ni Mwingi wa rehema, atanihurumiaka. Ndio maana nilikuwa naendaka kujua kwa kuniambiaka kweli. Hapa sisi tunasema noir sur blanc.
Amen. Amen.
Unaleta sadaka zako hapa, moya ya kumi yako hapa, muda wako unapoteza hapa, naenda kanisani, unanawa mai hapa, tunapona unaongeza bile ya mai, wewe unaenda kanisani na vyenyewe vinahubiriwa kanisani kwako havina kazi.
Amen.
Bakia mu vyenyewe vinakuhusu.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Msitumainie maneno ya uongo mkisema hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, ndiyo maneno haya. Maana kama mkitengeneza kabisa njia zenu na matendo yenu, kama mkihukumu hukumu ya haki kati ya mtu na jirani yake, maana msipoonea mgeni, kumdharau mgeni, wala yatima, wala mjane, wala kumwanga damu isiyo na kosa pahali hapa, bali wala kufuata miungu mingine kwa hasara yenu wenyewe.
Amen.
Basi hapa tunakuiaka hapa juu tujifunze kuheshimiana mmoja na mwingine. Tunakuja hapa kujua kufanya ushirika wa mmoja na mwingine, lakini inapokuwa kadharau yako inabaki, kiburi yako inabaki, donc hauyatoka fasi na hauyaenda fasi.
Amen.
Tunakamata Yeremia sura yake ya 26, 26 kitabu cha Yeremia. Tunakamata sura yake ya pili, shairi lake la pili. Bwana anasema hivi: Simama katika uwanja wa nyumba ya Bwana, useme kwa miji yote ya Yuda wanaokuja ili kuabudu katika nyumba ya Bwana. Sema nao maneno yote ambayo nilikuamuru kuwaambia, usizuize hata neno moja. Labuda watasikia na wageuke na kuacha kila mtu njia yake mbaya, ili nipate kugeuza moyo kwa ajili ya ubaya niliyowaza kuwatendea kwa sababu ya uovu wa matendo yao. Nao utawaambia, Bwana anasema hivi, kama hamutasikia, kama hamutaki kusikia kwenda katika sheria yangu niliyoweka mbele yenu, kusikiliza maneno ya watumishi wangu manabii ambao niliwatuma kwenu, hata nikiondoka mapema na kuwatuma, lakini ninyi hamkuwasikiliza. Frere, Mungu alishakalipa deni ya dunia zamani. Aliruhusu pawe majumba yakaitwa kwa jina lake, ili watu waingie ndani wamwabudu Mungu, ili watu wasomewe kitabu cha sheria alichokipatia watu ili kiweze kubadilisha maisha yao. Kama wewe unaisikiaka na kuipuuzia, ni hasara kwa nafsi yako.
Amen.
Lakini ndiyo njia moya Mungu aliyoleta kuweza kumuonya mtu ili ukimbie hukumu ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Ujumbe wetu nasema Mungu hamtii mtu, hamuiti mtu hukumuni kabla kwanza hayakuonya. Maanake Mungu akishajua kwamba hukumu yake imekuwa pale karibuni, Kenya anafanyaka anamuleta kwanza mtu akuonye, akuzungumuzie, akuoneshe njia kenye unaweza kufanya ili uepuke hukumu. Kisha inakuwa wajibu yako kujua cha kufanya.
Amen.
Ukakatala maonyo, manake basi mwenyewe unajipeleka moja kwa moja kwenye hukumu.
Amen.
Kitabu ya Petro sura yake ya kwanza, Petro ya kwanza sura yake ya 4 mstari wake wa 17 inatuambia hivi. 17 inatuambia hivi, naenda kusoma mjina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa maana wakati umefika kwa hukumu Katika nyumba ya Mungu, na ikianza kwenu, mwisho wao wasiotii habari njema ya Mungu utakuwa nini? Frere, kama tunakuya ndani ya kanisa au kukuya kuabudu, neno la Mungu linatuambia kwamba iko wakati sasa hii yenye unaita wakati yako, hii yenye unaita leo yako, yenye unaita siku yako, ndiyo siku na saa na wakati ya hukumu kwanza ndani ya nyumba ya Baba.
Amen. Amen.
Manake hapa kuna kuyaka banaume na banamuke benye basomewe hiki kitabu, na badala ya kusomewa hiki kitabu bapate neema ya kukondane kila kyote kenye Mungu hapendaki, kuhukumu.
Amen.
Mule ndani yako frere, muko jugement, unapasha kuhukumu kila kyote kenye Mungu hapendake.
Kweli.
Kama Mungu hapendake ulevi, mule ndani yako una roho aliyeahidiwa wa kukondane ulevi.
Amen.
Kama Mungu hapendake usherati, mule ndani yako muna roho Mungu aliyekupatia wa kukondane usherati.
Mm.
Kama Mungu hapendake uchawi na ufumu, mule ndani yako muna roho ya kukondane uchawi na ufumu.
Amen.
Na kama hayupo ndani, mwambie Mungu nipe naye.
Amen.
Maana ni roho aliyeahidiwa kwa ajili ya bibi harusi,
Amen.
wa kutufanya tujue kukatala kibaya na tukubali kilicho chema.
Amen.
Anasema hata kama wale walioamini, waliokubali wataokolewa kwa shida, mwisho wa wale wasiotii habari njema itakuwa wapi?
Vraiment.
Itakuwa wapi? Heri ya mwisho ni mtu kufa ndani ya Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Bien tutayarishie kitabu cha Waroma, tunaenda kumalizia pale. Waroma sura yake ya 8 shairi lake la kwanza tu. Na kama mwenye haki akiokolewa kwa shida, yule asiyeogopa Mungu na mwenye dhambi wataonekana wapi?
Vraiment.
Kama wenye shida, kama wenye haki, wanaume, wanawake, tunaokolewa kwa kuumiza mili yetu.
Amen.
Hawa wenye dhambi wataonekana wapi? Wapi wataonekana?
Amen.
Ndio maana usijifanyie kiburi kenye kitakufanya we kesho kuwa kuni za moto wa jehanamu.
Amen.
Na ule Mungu mwenye kushikilia uzima wa mtu anashindana siku zote na mwenye kiburi.
Amen. Amen.
Ndio maana wako wanaume, wanawake waliovimba juu ya maneno ya Mungu, Mungu akawakamula tu hivi sawa ndimu, na historia yao ikaisha duniani.
Amen. Kweli.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Basi wao wanaoteswa kwa mapenzi ya Mungu wawekee Muumba mwaminifu nafsi zao katika kutenda mema. Sio umepata ile nafasi wa Roma
Sura ya 8 mstari wa kwanza. Kwa sababu sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Yesu Kristo.
Ah! Yes! Sasa basi hakuna hukumu au ghadhabu kwa ajili yao walio ndani ya Yesu Kristo.
Amen.
Hukumu ya Mungu inakuja, lakini kwa walio ndani ya Yesu Kristo hakuna tena hukumu. Maana wakati tunakuja kusikia maneno ya Mungu, tunasomewa kitabu cha sheria ya mumbingu na tunajiadapte, kinatufundisha kukatala kilicho kibaya na tunapokea kilicho chema, kinatufundisha kutoka ndani ya njia zisizofaa na kutupeleka ndani ya njia iliyo njema mbele ya macho ya Mungu.
Amen. Oui. Amen.
Tunajiepusha na hukumu ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Ndio maana neema kubwa aliyo nayo bibi harusi wa Yesu Kristo, hatutaingia kwenye hukumu.
Amen. Amen.
Hukumu ni kwa ajili Yao wanaoshindana na maneno ya Mungu, wanaoshindana na mashauri ya Mungu, wanaoshindana na maonyo Mungu anayoonya watu kwa wakati huu, wanaoshindwa kupokea maonyo ambayo Mungu analeta kwa ajili ya neema kumupa mwanadamu.
We. We. Amen.
Bale njo banaandaliwa hukumu, na baada ya hukumu wakuwe kuni za moto wa jehanamu.
Amen.
Mungu atubariki sana.
Amen. Wasiotembea kufuata maneno ya mwili, lakini kufuata maneno ya Roho.
Bale wenyewe wanaepuka hukumu, hawatembee juu ya kufata maneno ya mwili au njia za mwili, lakini wamesulubisha mwili ndani ya Yesu Kristo.
Amen.
Na hao watu wanatembea usiku na mchana kufata maneno ya Roho.
Amen.
Mwili ina maneno yake na roho ina maneno yake.
We.
Basi
Amen.
ile ndio Mungu anafanyaka.
Sasa.
Kama tunaenda kusoma ndani ya kitabu cha Warumi sura yake 8 kwanza shairi lake la 31 mpaka 34, inatuambia pale matumaini iliyo mema zaidi. Acha kukufia ndani ya zambi. Acha kuendelea kudumu ndani ya zambi.
We.
Mungu alishakafanya kitu kwa ajili yako.
Amen.
Acha kujifanya sehemu yako iwe ndani ya jehanamu. Haukustahili kuwa ndani ya wenye watahukumiwa. Haukustahili kukuwa ndani ya wenye watenda ndani ya moto. Maana Mungu alilipa ile deni kwako.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Inasema hivi: basi tuseme nini juu ya maneno haya? Kama Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Amen.
Tuseme nini? Kama Mungu yuko upande wetu, nani atakuwa juu yetu? Shetani hana uwezo juu ya watakatifu wa Mungu.
Amen.
Yeye asiachilie mwana wake, lakini alimutoa kwa ajili yetu wote.
Amen.
Ule mwana mpendwa wake mwenye alikuwa anapendezwaka naye kwa ajili ya upendo wake kwetu, ili tupate haki, tupate kusamehewa, Mungu akamwachilia tu kwa ajili yetu bure, bila malipo yoyote.
Sasa.
Namna gani atakosa kutuletea vitu vyote pamoja naye? 33. Ni nani atakayeshitaki wachaguliwa wa Mungu? Mungu ambaye anawahesabia haki.
Amen.
Hakuna tena wa kutushitaki. Wanaweza kuona mashitaki yabo, lakini bachaguliwa wa Mungu ashakutuhesabia haki. Ni nani anayehukumu?
Sasa.
Ndiye Kristo aliyekufa, ndiyo zaidi amefufuka, naye yuko kwa mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anatuombea.
Amen. Amen. Amen.
Frere, hii dunia kusudi tuishinde iliomba sujaa mwenye atakuwa kwa upande wa kuume wa Mungu kule kumbingu kuombea watakatifu wake.
Amen. Amen.
Unashimama ndani ya imani, ndani ya neno, kwa sababu Yesu Kristo kumbingu anatuombea.
Amen.
Lakini kuna wenye baliona maombi ya Yesu Kristo haifai, bakaongeza kwa ya Bikira Maria.
Oh la la.
Ile nayo ni kifo.
Sasa.
Lakini kwetu tulioamini katika imani halisi, basi maombi yenye Yesu Kristo anaomba kwa ajili yetu inatosha kwetu.
Amen.
Mungu awabariki na abariki neno lake mujina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Amen.
Naacha nafasi kwa ndugu aliyeanzisha mkutano.